Sasa ushawahi kuiona ama unaikumbuka ile video ya Rais Salva Kiir akitokwa na haja ndogo hadharani ambayo ilikuwa imetembea sana na watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hichi kimetokea na nani alimrekodi? Hii ni A Report. Mimi naitwa Mohamed_bin_Yusufu. Karibu. Sasa kiongozi wa muungano wa waandishi wa habari UJOSS Patrick Oyet ameripoti wanahabari watano kushikiliwa na idara ya usalama wa taifa NSS kuanzia Januari 3. Shirika la uangalizi wa wanahabari la CPJ limetoa wito wa kushikiliwa kwa wanahabari hao wanaofanya kazi na kituo cha utangazaji cha Sudan Kusini cha SSBC bila masharti. Wanahabari hao wanachunguzwa kwa madai ya kuvujisha video iliyosambaa mitandaoni Disemba 2023 ikimwonyesha Rais Salva Kiir akitokwa na haja ndogo hadharani, ingawa SSBC haikuonyesha video hiyo kwenye chaneli yake. Sasa Rais Salva Kiir ni nani? Salva Kiir Mayardit amezaliwa tarehe 13 Disemba mwaka 1951. Ni rais wa Jamhuri ya Sudani Kusini. Amekuwa rais wa nchi hiyo tangu mwaka 2011 wakati Sudani Kusini ilipopata uhuru kutoka Sudan. Kwa hiyo yeye ni rais wa kwanza wa nchi. Kabla ya uhuru, Kiir alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa nchi hiyo ya Sudan na rais wa eneo la kusini la Sudan. Chama cha Kiir ni Sudan People's Liberation Movement SPLM. Kiir alianza urais wake kwa kusamehe watu ambao walimpinga SPLM. Hata hivyo, Rais Kiir alilifukuza baraza lake la mawaziri ikiwamo makamu wa rais wake Riek Machar. Pia alifukuza majenerali wa jeshi 117. Watu wengi wakiwemo Machar wanasema kwamba hii ni jaribio la Kiir kuwa na nguvu zaidi. Kiir amekataliwa kwa kuwatishia waandishi wa habari ambao waliandika vitu vibaya kuhusu yeye mwaka 2015. Kiir alisema kwamba waandishi wa habari hawapaswi kufanya kazi dhidi ya nchi yake na kwamba ataonyesha kwamba nchi yake inaweza kuua watu. Mwaka huo waandishi wa habari 6 waliuawa. Pia Kiir ana msimamo dhidi ya ushoga. Alisema kwamba ushoga ni ugonjwa wa ubongo na kama nchi za magharibi zikijaribu kuleta ushoga mpaka Sudani Kusini, watu hawatakubali kuupokea. Tangu mwaka 2013 kumekuwa na migogoro ya kisiasa katika Sudan Kusini kati ya Kiir na upinzani wake baada ya Kiir kumfukuza makamu wa rais wake Riek Machar. Machar alianza kusema dhidi ya serikali ya Kiir mwezi wa 12 mwaka 2013 baada ya mkutano kati ya Kiir na Machar. Kulikuwa na risasi nyumbani kwa Rais Kiir na Kiir alisema kwamba hii ilikuwa jaribio la Machar kupindua serikali ya Kiir. Ingawa Machar alikanusha tukio hili, ambapo alisema kwamba hii inaweza kuleta vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Sudan Kusini. Machar alisema kwamba alipanga kushinda uchaguzi wa 2015. Leo Kiir na Machar bado wanapigana kwa nguvu. Pia mapigano kati ya Kiir na Machar ni matokeo ya tofauti ya makabila na huenda hili ndilo lilisababisha pia mvutano na kuweza kuvujishwa kwa video ambayo ilikuwa inamuonyesha rais huyu akitokwa na mkojo hadharani. Hii ni VOT Media. Mimi ni Mohamed_bin_Yusufu.